Ambao mmeaminiwa kwamba mnaweza kutuwekea akiba ya chakula hata tukitetereka, tuna uhakika kwamba NFRA wana akiba ya kutosha, watatukwamua. Kwa hiyo mnapopanga na ninyi mipango yenu pamoja na haya mnasema kwamba ni changamoto, lazima mjue kwamba serikali imewapa jukumu zito la kuhakikisha sisi bana tutetereki kwenye suala la chakula. Siasa ziko za aina nyingi. Wanasiasa wa upinzani wanasema serikali haina chakula, kwa hiyo wizara itoe tamko. Kuna mbunge mmoja nimemsikia mama mmoja, si ni wa wapi, alikuwa pale Kia, wafikia hawa wabunge wetu wanaotembelea wale wa kamati zao. Alisema lugha rahisi kwamba ugonjwa upo, corona ipo, lakini tunatakiwa na sisi kuendeleza mapambano yetu, tusifanye mapambano kwa kuhamaki. Nilimuelewa sana hiyo lugha. Unaona? Yaani tusiwafanye wananchi wakapaniki. Ugonjwa wa corona ipo. Sasa wewe ukifika sehemu wananchi wanasema, corona ipo. Na chakula kitaisha. Hata ukienda madukani, supermarket. Sasa mambo yanayotokea Ulaya wanafikiri ndio haya watu mtaka wanaenda kugombea toilet paper. Yaani ina maana Ulaya jinsi hali ilivyo Italy, mtu atoki nje. Kila mtu yuko nyumbani kwake. Kwa hiyo sasa ikishakuwa hivyo, nani atakayeenda madukani? Supermarket zimefungwa na nini, huduma zimefungwa. Kuna nchi zingine zinategemea bidhaa zitoke nje na zije kwao. Ndege haziingii. Kwa hiyo bidhaa lazima kunakuwa na nini, na upungufu wa bidhaa. Sasa mtu mwingine anataka kusema tu hapa hatuna chakula cha kutosha, akiba hatuna. Kwa hiyo wananchi, bwana, chakula kama unafikiri kwani kukiwa na corona ndio mzuie mwananchi asiende shambani kuvuna mahindi yake? Sasa naenda, kwani corona itazuia nini? Sasa alikuwa anamtafuta jana mheshimiwa waziri eti atoe tamko kuhusu chakula. Nikasema sasa hii siasa zingine siasa nafuu sana hizi. Yaani wanatafuta tu issues tu chokozi chokozi, mara hii sigara, mara sigara, mara tumepata hela, sasa tunabaki tena ngoja nitafute kingine ka kuchokoza corona hii, hawana chakula cha kutosha. Nani kwambia kuna Mtanzania mwenye njaa? Kwanza Mheshimiwa Rais mwenyewe ana majibu mazuri tu. Mheshimiwa Rais alishasema asiyefanya kazi na asile. Sasa wewe chakula kama ni kuvuna, si umevuna umeweka nyumbani kwako. Mbona ya matamko mheshimiwa wanatoa tu kauli rahisi zaidi kabisa kabisa kwamba kama wewe ni mkulima usipotunza akiba yako usifikiri serikali itakuwa na jukumu la kukutafutia chakula. Serikali itatoa chakula pale ambapo ataona kabisa kwa kweli katika mazingira haya kweli tuna haja ya kutoa nini chakula, watu wanakaa. Sio mtu unaenda kukaa kwenye sehemu ambayo unajua una mafuriko, mafuriko ya kukute, alafu unaanza kusema oh, Mheshimiwa Rais tusaidie. Mheshimiwa Rais alishakataa mambo bwana, nyinyi wenyewe mashuhuda. Sasa nenda Bukoba huko watu wame tetemeko la ardhi. Oh, Mheshimiwa Rais asaidie. Sasa mimi nitasaidia sasa ngapi? Jenga nyumba yako mwenyewe, kwani mimi ndio tetemeko? Sasa mheshimiwa anaonyesha hali halisi. Sasa leo mtu mwingine anaanza kusema tuna njaa, tuna njaa. Hii corona itapita tu jamani, na watu watabaki. Sasa ndio hilo kwamba handling of corona lazima watu tuihandle vizuri bila kuwatia hofu wananchi. Kwa hiyo ndio hivyo, ninyi sijui hatujui ninyi NFRA mnatuhakikishiaje?
Kama nilivyosema kwamba mara nyingi sana ukiangalia biashara inayofanyika katika maeneo ambayo ni ya mpakani, sio ukanda tu wa Arusha, ila hasa Arusha kuna mahitaji makubwa sana kwenye nchi yetu, nchi za jirani kama Kenya. Kwa hiyo kama wakala tulikuwa tunapendekeza, tatizo kubwa ni sio wafanyabiashara kutoka nje kuja kununua. Tatizo wanakwenda kwa mkulima mmoja mmoja katika masoko ambayo sio rasmi, wale wafanyabiashara. Kwa hiyo tulikuwa na shauri serikali kupitia Wizara ya Kilimo kuweka zuio kwa makampuni au wafanyabiashara kutoka nje kuingia nchini moja kwa moja na kununua nafaka moja kwa moja kwa wakulima, wakati mwingine mazao yakiwa bado shambani, bila kupitia kwenye masoko rasmi.